Na polisi wanachunguza kifo cha mwanamke mmoja mjamzito ambaye mwili wake ulipatikana ukining'inia kwenye kamba katika mtaa wa Ichuga, kaunti ya Laikipia. Inadaiwa mwanamke huyo alijiua kutokana na mzozo wa kimapenzi nyumbani kwao.
Wakazi wa mtaa wa Ichuga wangali na mshtuko baada ya kupatikana kwa mwili wa mwanamke mjamzito nyumbani kwake.
Tumepoteza mama mmoja ambaye ni mchanga sana wa 20 years.
Wakazi wanasema makabiliano yalikuwa yamezuka kati ya mwendazake na mpenziwe. Inadaiwa kuwa mwanamke huyo alijifungia kwenye nyumba na kujiua baada ya mpenziwe kutoka nje.
Ukiona uko na shida, enda hata kwa mwenzako, mwambie shida yako, akusaidie. Afadhali ya kuchallenge na amekusaidia.
Ebu tuwe tukizungumzia yale mambo mazito ambayo tunayapitia.
Polisi wameanzisha uchunguzi kuhusiana na kisa hicho. Kwingineko, wakazi waliokuwa na hamaki wa sehemu ya Nandungoru huko Laikipia Kaskazini wamesikitika kutokana na ongezeko la mashambulizi ya majambazi katika eneo hilo. Haya yanafuatia kisa cha hivi punde ambapo mchungaji wa mifugo alipigwa risasi mguuni na ng'ombe 20 kuibiwa. Mchungaji huyo kwa jina Sami Tema amesema washambuliaji hao waliiba ng'ombe 40 lakini 20 walirejeshwa katika hali ya kutatanisha.
Na nilikuwa nimepeleka ng'ombe yangu maji. Baada ya kumaliza ng'ombe kunywa maji, nikakunyisha kondoo. Saa ile tunatokezea kwa kisima, wakanikuta, wakanipiga risasi ya kwanza, ikanipata mkono, ikanipata kidole hii. Ya pili nikaepuka, sasa nimelala, sasa kuanza akanianza kuniambia tokeni kwa hii mto.
Viongozi wa eneo hilo sasa wanatoa wito wa kurejeshwa kwa polisi wa akiba ili kushughulikia tatizo hilo. Kwingineko, miito ya kusitisha malumbano kati ya jamii zinazopigana katika kaunti ya Isiolo imeimarishwa.
Tunakashifu mambo ya mauaji ambaye ni ya kinyama. Tunakashifu mambo ya vurugu katika mji wetu.
Haya yanafuatia msururu wa michafuko iliyozuka katika muda wa siku 3 zilizopita baada ya kuuawa na umati kwa mshukiwa wa wizi wa pikipiki.
Kama watu wa usalama hapa tutafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba usalama unadumu, lakini tungetaka cooperation ya kila mtu.
Watu watatu wanaoshukiwa kuwa miongoni mwa kundi la watu waliomchoma mshukiwa huyo wamekamatwa huku miito ya utulivu ikitolewa. Yusuf Farah, Darubini ya Channel 1.